Wai.
Karibu mkuu. Sawa, karibu mkuu.
Asante sana.
Karibu. Mwenyekiti. Assalamu alaikum warahmatullah. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, jana usiku tulipata taarifa kutoka kwa msaidizi wako Bwana Levi, alitujulisha kwamba umemwelekeza ungetamani na ungependa kukutana na viongozi wa Kiislamu, maana kupitia mwavuli wao wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Na mimi bila ajizi, usiku ule ule na asubuhi niliwaandaa viongozi wa BAKWATA mkoa, lakini niliwaandaa baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu na niliwaandaa viongozi wanaosimamia misikiti mikubwa katikati ya mji wa Mwanza. Lengo langu ujio wako, kwa sababu unakuja Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, nikiamini kwamba hapo utakutana na viongozi wote wa Kiislamu ili uwe umemaliza jambo. Na sasa unaweza, ima inawezekana sisi ni wa pili au watatu, ukaendelea kwa wengine, madhehebu zingine na dini zingine na kadhalika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru kwa kuja, na sisi tulivyojipanga tuliona usaini kitabu tu hapa ndani na tuwe na mazungumzo mawili matatu, alafu twende pale kwenye eneo ambapo kuna viongozi kama 30 hivi ambao sasa hapo ndio tutazungumza nao. Hapa ndani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Mwanza, naomba upokee utambulisho wa baadhi ya viongozi walioshiriki katika zoezi la kupokea asubuhi hii. Mbele yako ni Shehe wa Mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, lakini pia tunaye Mzee Moshi Juma Shabani ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Mbele yako pia tunaye Sheikh Idrisa Sadiki, yeye ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mwanza ambaye kimsingi anakuwa ni msaidizi wa shehe wa mkoa. Pembeni yako pia ni Alhaji Sheikh Osman Masasi, naye pia ni mjumbe wa baraza la mashehe. Lakini pia tunao viongozi wa mkoa wa halmashauri, Twaha Bakari Utali, yeye ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa na afisa itifaki wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Mimi mwenyewe ndiye katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, naitwa Ramadhani Haruna Chanila. Lakini tunaye shehe wetu, shehe wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Mwamba Hussein Mwamba. Tunaye pia kiongozi wetu wa taasisi ya Masjid Nur ambaye ni Sheikh Amani Mahuba, na pia tunaye shehe wa kata ya Kirumba, Sheikh Abdulhaki bin Juma. Kwa uchache kwa hapa ndani, hawa ndio viongozi wetu wa baraza kwa naomba kuwasilisha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mchana huu tumempokea mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. Basi Mungu wetu tunakuomba kwa utukufu wako na uweza wako, ziara yake hapa BAKWATA mkoa ya kukutana na viongozi wa Kiislamu katika mkoa wa Mwanza iwe ya kheri na baraka, hata kama itakuwa ya muda mfupi, lakini ituachie kheri, ituachie baraka na iwe sababu ya mafanikio na kudumu kwa amani na utulivu katika mkoa wetu na nchi yetu. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa, karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Mheshimiwa wetu wa mkoa wa Mwanza, Sauti
Sawa.
ya shehe wetu mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi wote Waislamu katika jumuiya yetu ya BAKWATA iliyoko hapa, na kutambua viongozi kutoka wilaya, lakini pia wasaidizi wako, katibu na timu yenu wote kwa pamoja. Wassalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Ya baada ya kupata uteuzi kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, tulikuja na moto wa kumpokea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ilibidi tunaumiza vichwa mchana usiku, mchana usiku, tukamaliza. Tukawa na mwenge unakuja, inatakiwa mkoa uzunguke wilaya zote asubuhi mpaka jioni. Tulikuwa na vikao vya hoja, nimekuta namalizia kikao, namalizia usiku, tunatakiwa Dodoma. Jana namaliza shughuli ya Dodoma, naingia hapa, nikasema hapana, sasa kitu cha kwanza nione viongozi wa dini, sio niwaite, hapana, mimi nitoke nije nijitambulishe kwenu kwamba mimi Mhandisi Robert Gabriel, mtumishi wenu, Mheshimiwa Rais amenipa nafasi ya kuwakilisha katika mkoa huu, na mimi nije kwenu nisumbue, ndio jukumu langu ili tuhakikishe yale yote ambayo ni ya heri, yale yote mliyopanga ambayo mnaona kama mkuu wa mkoa mchango wake tuko pamoja. Lakini kubwa pia zaidi ya kujitambulisha ni washukuru, kwa sababu dua, ibada kubwa mnazozisali hazipotei, ni sala zinazokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatujalia tunaamka salama, tunapata kazi zetu salama, tunafanya shughuli za maendeleo salama, na nchi yetu inazidi kuwa ya amani na utulivu katika anga za medani za kimataifa. Ni kwa sababu kuna watu wanapiga dua. Haya mambo hayaji hivi hivi. Kwa na mimi nimekuja niwaombe ushirikiano wenu. Mimi ni mtumishi, kwa hiyo mna haki wakati wowote na katika shughuli zozote zile, popote pale sio mkoa unapoona mimi nipo tayari kuwepo. Mimi nimefundishwa, nimelelewa na Sheikh Mkuu Mufti Abubakar nikiwa Tanga Korogwe.
Mashaallah.
Kwa hiyo Korogwe pale mimi nimefundishwa vitu vingi sana pale.
Naam.
Na Korogwe mimi nimeanza kujifunza, hata nasoma mwenyewe pia wakati mwingine Qur'an. Nasoma vitabu kidogo. Nasoma, nimeona maulidi kubwa. Sasa ni kama kuna maulidi zinazofanyika kubwa kama za Korogwe. Sikumbuki, nimetoka Korogwe nimeenda Geita sijaona kabisa kabisa, sijaona umma mkubwa wa watu wanakuja kutoka na Kenya, Mombasa, Zanzibar, Dar es Salaam, wanakutanika kule.
Ndio.
Kwa na mimi nilijifunza vitu vingi.
Mashaallah.
Kwa hiyo na mimi nimesema nimekuja hapa, naomba kabisa kama nilivyotanguliza kwa yote kwa pamoja, mimi napatikana masaa 24 kabisa. Nimesema nije niwaone viongozi, niwasalimie, nijitambulishe. Mimi ndio langu hilo kubwa.
Asante sana.
Popote pale kuna shughuli yoyote ile, popote pale mimi kanzu zangu ninazo safi, sio za kufua, ni za kupasi. Shughuli zetu zote tupo, na kama kuna jambo ambalo halijakaa vizuri linahitaji mkono wa serikali lenye maslahi mapana kabisa kwa baraza, nipo. Tutashirikiana pamoja kwenye mambo yote yaliyopo, na hata kama tuna ndoto kubwa za mbeleni, zote hizo kwa ajili ya umma mzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Asante sana.
Mimi yangu yalikuwa ni hayo, Sheikh.
Asante sana.
Mengine ni dua tu basi.
Inshallah.
Huwezi kufika kwa mashehe ukarudi hivi hivi.
Eh,
Lazima dua iwepo.
alhamdulillah.
Asante sana.
Kama ni pale ni hapa, mimi nashukuru, najua nipate dua mkono wa Mwenyezi Mungu ili tuendelee kushirikiana pamoja.
Ndio.
Naamini kama ulivyosema, tutapata siku nyingine tutawatembelea viongozi wa madhehebu wote moja moja, yote mpaka nimalize. Lakini nimesema kwa mwanya niliopata kwa jana, nikasema nianze baraza.
Asante sana. Asante. Nakushukuru sana sana.
Wakati naenda ndo nanunua keki.